Bikwa baba.
Sawa baba.
Uko sawa baba?
Eh, habari za siku.
Nzuri baba.
Unaendeleaje?
Ah, niko mzima kidogo baba, mafua tu.
Oh, pole sana ndugu yangu. Hata na mimi nasikia kikohozi kweli na mafua, yaani hata na mimi kichwa kinanisumbua sana.
Yaani nakwambia baba, hiyo hali mimi naona ndo ile sensa yenyewe alisema sema.
Eh.
Ndo ile sensa yenyewe alisema sema aseme kutakuya sensa, mimi naona hii ndo sensa yenyewe ya mahoma baba.
Wewe njoo hiyo baba. Sasa hivi baba unatokea wapi huku juu? Unatoka huku hivi?
Ah, natokea kukanisa pale.
Kanisa.
Kukanisa yetu pale juu kusepake.
Ah, unakuwa msepake.
Msepake. Zamani nilikuwaka Roma ni Katolika, lakini sasa hivi niliona tu nikuwe msepake.
Mm. Mm. Hivi kweli unaokoka?
Naokoka baba.
Unaokoka?
Na ndio maana natoka kukanisa.
Wewe unaokoka?
Naokoka na mkubali Yesu na mikono miwili. Baba, mbona unanicheka tena baba?
Wewe unaokoka wewe?
Baba yama. Yaani mtu akisema anaokoka inakuwa tena probleme.
Wewe mtu mwenyewe najua wewe tunakuta pombe na wewe tunakuta pombe na kutokana mwanamke huko kutoka mwanamke wewe sasa unaokoka wewe.
Baba, kukunywa pombe na kuokoka ni vitu viwili tofauti baba. Nilikutukana.
Wewe mimi mwenye mimi nakujua wewe kwanza, yaani kuanzia kichwani kwenye nywele mpaka kwenye hatua za nyayo ya miguu yako, mimi nakujua wewe.
Nilikutukana baba. Kwanza ulikuwa unaenda wapi na wewe?
Mimi naelekea nyumbani kwangu.
Na mimi naenda nyumbani, twende sasa tutalala hapa.
Ah, twende sasa. Hivi kweli jamani, kweli unaokoka kweli wewe?
Mimi naokoka baba yangu, naokoka. Wewe mbona unaanza kunisambisha sasa?
Sio kusambisha, nilikuwa niyoka. Je, unaokoka? Hivi nikuulize swali. Je, wewe unasema unaokoka kweli, utaenda wapi? Je, siku yako utaenda wapi?
Siku nikifa kama nitaenda wapi?
Ukifa wewe kweli utaenda wapi?
Siku nikifa nitaenda kumakaburi.
Makaburi. Sawa, kuna makaburi na nani, kawaida ya kila mtu kwenda kwa makaburi.
Kumakaburi.
Sasa wewe ukifa utaenda mbinguni au utaenda kwa shetani?
Ah, hii ni maswali gani hii sasa? Sasa mimi nilisha kuambia naokoka. Sasa kama naokoka nikifa tena nitaenda aje kuzimu? Lazima niende kwa Yesu kwa sababu nilishamkubali. Toka kule kumbe.